Hello guys, how are you? How are you doing today? My name is Teacher Kidaha. Yeah, naitwa Teacher Kidaha. Leo tutajifunza ni namna gani mtu anaweza akasema nadhani au nafikiri. Ya watu wengi wamekuwa wakishindwa kwamba anapokuwa na anataka kuzungumza kitu fulani akihusisha neno nadhani au nafikiri kwa Kiingereza anakuwa anashindwa kwamba nadhani au nafikiri napaswa. Kuna maneno mawili, nadhani, napaswa. Nadhani unaweza kusema nafikiri, okay? Nadhani unaweza kusema nafikiri, lakini napaswa neno jingine tofauti pia. Kwa tutaangalia namna ya kusema kwa Kiingereza namna kwamba nadhani au nafikiri, napaswa labda kwenda, nadhani napaswa kula, nadhani napaswa kucheza, nadhani napaswa kwenda kazini, nafikiri napaswa kumpigia, nafikiri au nadhani napaswa kulala. Sawa. Kwa hiyo tutaangalia vitu kama hivi. Naitwa Teacher Kidaha. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa ajili ya miendelezo ya masomo mengi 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 zaidi. Thank you. Tukianza na sentensi au mfano wa kwanza kwamba I think, nafikiri au nadhani, natakiwa, plus kujumlisha verb. Verb maana yake ni kitenzi, sawa, yani tendo ambalo unafikiri unataka kulifanya, sawa, kwamba I think I should plus verb, kwamba nafikiri au nadhani, sawa, nafikiri au nadhani napaswa, I should, napaswa, plus verb. Kwa mfano, I think I should eat, kwamba nadhani napaswa kula. Pengine muda umeenda sana, umejisahau mpaka kula, kwamba nadhani au nafikiri napaswa kula, au tumbo linaunguruma, unajisikia uchovu, pengine bado hujala. Kwa hiyo unafikiri kwamba I think I should eat, kwamba nadhani napaswa kula. I think I should go, kwamba nadhani napaswa kwenda. I think I should rest, nadhani napaswa kupumzika. I think I should play, kwamba nadhani au nafikiri napaswa kucheza. Okay. I think I should cook, kwamba nadhani au nafikiri napaswa kupika. Okay. I think I should sleep, nadhani napaswa kulala. Sleep manake lala. Kuna hapa play na pray. Kuna pray na play. Ile ya r ni ya kusali au kuswali. Sawa, sali au swali. Kwamba I think I should play, kwamba nadhani au nafikiri napaswa kusali au kuswali. Watu wengi wanachanganya hizo mbili hizo. Okay. Kwa hiyo unapo tumia neno nadhani au ukitaka kutumia neno nadhani au napaswa na nadhani au nafikiri kufanya kitu fulani, kwa lugha ya Kiingereza tunasema I think I should. Japo unaweza ukatumia alternative zingine au unaweza ukatumia namna nyingine, lakini rahisi kabisa ni hii kwamba I think I should plus verb, Yani lazima ujumlishe au ongezee na umalizie na verb au kitenzi ambacho kinakuwa katika hali ya simple present. Sawa? Unaposema simple present maanake wakati uliopo tambo ni wa kawaida tu, simple present tense. Okay? Lakini pia katika hizi sio lazima utumie I peke yake. Inawezekana ukawa unamuongelea mtu mwingine au mnajiongelea nyie mko wengi. Kwa hiyo kama mpo wengi utasema we think we should eat, kwamba tunadhani au tunafikiria tunapaswa kula. Au unaweza kusema I think we should eat, kama wewe ndio unafikiria kwamba kwa niaba ya wengine kwamba nafikiri au nadhani tunapaswa kula. I think we should eat. Okay. Thank you guys. Thank you so much. Have a good day.